Chapter 12, from verse number 1, by the grace of God. 1 Corinthians chapter 12, from verse number 1, by the grace of God. Biblia inasema, now, dear brothers and sisters, regarding your question about the spiritual abilities, no, let us read a New King James Version kama Bwana ataturuhusu. Nataka kuongea kuhusu mambo mawili ambayo Bwana akikusaidia. Nipatie volume ya juu kidogo. I don't want to strain volume peke yake katika jina la Yesu Kristo. Na balance vizuri. Mutinda, you can do that. Asante. Yeah, hapo iko sawa. Biblia inasema, now concerning the spiritual gifts, brethren, I do not want you to be ignorant. That is a very prophetic word. Paul was speaking to the church of Corinthians. Na akawaambia mambo mengi sana kuhusu conflict resolutions, akaongea kuhusu marriage, akaongea kuhusu idolatry, akaongea kuhusu yale mambo yote ambayo lile kanisa walitamani kujua. Na Biblia inasema ya kwamba pia wakamuuliza swali moja kuhusu the spiritual gifts. Na Biblia inasema Paulo akawa anawazungumzia na akawaambia sasa, give me in Kiswahili. Now concerning, basi ndugu zangu, kuhusu karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Kwa sababu wakati mwingi kama Wakristiano tunaweza kuwa watu wa maombi, tunaweza kuwa watu wa sifa, tunaweza kuwa kanisa katika mambo ya giving tuko sawa, mambo kama sadaka na dhabihu zetu, lakini tusahau kuna karama za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kanisa la sasa limefika mahali pale watu wanaweza fanya vituko na sarakasi katika madhabahu, lakini wafike kiwango ya kutofahamu na kujua na kuelewa zile karama za Roho Mtakatifu. So Paulo akawa anawaambia katika karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuna watu wengi sana siku ya leo wanajua sana ku fake tongues. They know how to fake tongues. Most of the tongues that we hear in churches, they are not spiritual. Ni tongues ambazo zimekuwa faked. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio utasikia kila kanisa wanaongea the same tongues, rakabaganda, rekike, hivyo. Yaani unaona ya kwamba ni vitu watu wamepractice. Lakini karama za Roho Mtakatifu sio karama za practice, ni ujazo wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ujazo wa kiroho. Hata wewe inawezekana zile ndimi unaongea nazo hapo katika madhabahu, na ndio utaona kuna watu wakitaka kufanya vituko hata katika marketplaces, hata katika kanisa, unasikia wanaongea in tongues. Tongues were not to be used kama njia ya kudhihaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona mtu akitaka kufanya jambo lolote dhihaka, anatumia ndimi. So Paulo akawa anazungumza sana kwa sababu kanisa la Wakorintho lilikuwa ni kanisa la wasomi, ni watu walikuwa na madigrii, ni watu walikuwa na ma PhD, ni watu walikuwa wanaitwa madaktari. Lakini akawaambia ya kwamba kuna vitu hamwezi pokea kutoka kwa vitabu, lakini zile karama ni karama za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu hamwezi pokea kwa sababu mmekuwa kanisani sana. Kuna vitu hamwezi pokea kwa sababu mmekuwa watoaji sana. Zinaitwa karama, zinaitwa the gifts of the Holy Spirit.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
There are sometimes people will give to you. Kuna wakati watu watakupatia zawadi, sio kwa sababu umewapendeza, Lakini kwa sababu wao wenyewe wamehisi katika mioyo yao ya kwamba wanahitaji kukupa pengine zawadi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. So Paulo akawaambia katika mambo ya karama, karama za Roho Mtakatifu, do not be ignorant. Verse 2 akasema nini? Katika verse number 2 akasema, mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, kuna wakati tulikuwa watu ambao ni wa mataifa, na kuna watu hata saa hii wako ndani ya praise and worship, wako wachungaji kama mimi, watu ambao wako kanisani lakini wamejaa roho ya mataifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona watu wanavaa miniskirt kanisani na katika madhabahu wakiimba nyimbo za sifa, wamejaa roho ya kimataifa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa watu wa mataifa sio kusema kwa ati haujaokoka, hapana. Ni kumaanisha ni kuleta ulimwengu katika kanisa, ni kuleta ulimwengu katika madhabahu, ni kuleta ulimwengu katika njia za kiungu. Yaani ni njia za Babylon, the Babylonian system, kuileta katika madhabahu. Na usiku wa leo we say no to every system of Babylon. Tunasema utaifa hautaingia katika madhabahu, na wakiingia katika madhabahu, madhabahu itawabadilisha katika jina la Yesu Kristo. How you talk, how you reason, how you walk. Do you look like a worldly man or you look like a spiritual person?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio unaona kanisa kumejaa confusion. Watu wanataka kuvaa venye wanataka. Watu wanataka kuhubiriwa kiujenzi.
Amen.
Watu wanataka kuongozwa. Na Paulo akasema ya kwamba kutafika wakati ambapo watu watafunzwa chenye wanataka kusikia. Injili ambayo iko soba itakuwa inaumiza masikio yao.
Amen.
Ndio unasikia wakisema tuliacha kanisa lakini hatukuacha Mungu. Kuacha kanisa ni kuacha Mungu. Na kama kuna ombi ninaomba Bwana atusaidie tukaweza kuinua kizazi, tukaweza kuinua kizazi ambacho a generation that hungers for God. Bwana Yesu asifiwe sana. So Paulo anasema wakati mlikuwa wa mataifa, wakati mlikuwa mataifa. Na ombi langu usiku wa leo ni kwamba wakati na kuhubiria usiwe katika taifa. Ndio unaona sasa kanisa limejaa vituko. Mwimbaji anatoka kuimba nyimbo za secular. Hata hapa Kenya niliona mwimbaji, alikuwa mwimbaji wa Mugithi. Wakati ameingia kanisani akafanyika pastor, ile kanisa alienda. Huyo mwimbaji akateseka sana. Akachotwa kila kitu. Akachotwa kila kitu. Akafanya fundraising. Sasa naongea na wewe anaimbaga katika virabu. Kwa sababu alikuja kwa madhabahu, lakini akaja na roho ya utaifa. Akaja na roho ya ulimwengu katika madhabahu. Na hiyo ndio shida tuko nayo. Kanisa, hata Paulo mwenyewe wakati alikutana na Yesu Kristo, alikaa chini ya mitume miaka kama 3 akifunzwa doctrine. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanataka kuokoka leo, leo awe apostle, kesho mtu awe pastor, kesho ingine awe archbishop. Ndio unaona mabishop wamejaa kila mahali. Mtu ako na kanisa washirika wawili na anajiita archbishop, bibi yake na mtoto wake, na hakuna mtu zaidi ya hiyo. Mabishop ni wengi kuliko mapastors. Ni kama jina pastor ni kama ni mtu wa chini sana, na pastor ndiye yule mtu ametambuliwa katika Biblia. Biblia hakuna reverend, hakuna zile gift tano. Gift ya kwanza ni apostolic, gift ya pili ni pastor, gift ya tatu ni evangelical, gift ya nne ni mwalimu, na gift ya tano ni nabii. Lakini mtu akiitwa pastor anaona kama anadharauliwa sana. Hii ni Babylonian system. Ati mtu lazima utoke kwa pastor uwe reverend, utoke kwa reverend, sijui uende wapi. Hizo ni mambo ya taifa, ni mambo ya hapa. Bishop katika Biblia ni mtu mdogo sana, ni kama elder katika kanisa. Sasa kuna archbishop. Sasa venye tunaendelea kutakuwa na archbishop, archbishop, archbishop. Kwa sababu watu wanafikiria ni titles. Lakini tukifika hii kiwango, Paulo anazungumzia kanisa, anawaambia ya kwamba Ningetamani mjue ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa. Inua mikono yote miwili juu. Sema my Father, my God, katika jina la Yesu Kristo. Sema roho ya utaifa na roho ya ulimwengu ndani ya moyo wangu. Sema fire, sema fire, sema fire. Na unaona hata makanisa siku ya leo wananunulia washirika wao ambulance. Mtu akikufa tunakupatia ambulance. Ambulance. Ambulance in a church. Okay, hospitali sio mbaya. Lakini unajua ambulance haibebangi mtu ako sober. Inabebanga mtu ambaye ako hali mahututi ama mtu ambaye amefanya nini? Ameenda. Kanisa kuleta ambulance ni kuinua. Ndio unaona kanisa kama zile kila weekend hakutakosa mazishi. Kwa sababu mlifungulia shetani mlango. Mkamwambia goma oka na uke Yohana. Lakini katika macho ya watu, watu ambao ni wa kimataifa iko sawa sana. Watu ambao hawana hizi karama nataka kuzungumza hawana shida. So Biblia inasema mlichukuliwa kufuata sanamu zilizonena kama mlivyoongozwa. Verse 3. Verse 3 inasema nini? Verse number 3. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika roho wa Bwana ama wa Mungu kusema Yesu umelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Hebu sikizeni hapa. Paulo anasema wakati mnaona watu wakisema tuliacha kanisa, hatukuacha Mungu, hawana roho wa Bwana. Hawa watu they are cursed. Ukisikia watu wakisema Yesu ni mtoto sio wa nani, ni hivyo vitu zote mnasikianga, hawana roho wa Bwana. Lakini yeyote anasema ya kwamba Yesu ni Bwana ako ndani ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu sana. So that means there is no space for debate. There is no space for dialogue. If you hear people saying there is no God, understand what they are lacking is the Spirit of God. Bwana Yesu sana. Even some of our brothers, some of our sisters, where we were born, where we are raised, they tend to believe that Christianity is not godly because they lack the Spirit of God. But we who are filled by the Spirit of God, we know Jesus is Lord. Bwana Yesu sana. So Paulo akasema ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza sema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Verse 4, let's continue. Basi kuna karama tofauti, bali Roho ni yeye yule. Sikiza hii. We have different spiritual gifts, but the same Spirit. Because I want you to understand this. Because one of the keys of unlocking the heavens is through the spiritual gifts. When you don't have the heavenly code, kama hauna code za mbinguni, kuna milango hufunguliwa na code hivi. Kama hauna hizi code, kuna funguo mingi sana za kufungua, lakini code moja ya kuaccess the spiritual realm, ya kuaccess heaven, ya kufungua mbingu is when you have the following spiritual gifts. Number five. Number five. Number five. Tena kuna huduma tofauti na Bwana ni yeye yule. Ya kwamba there are different ministrations. Huduma ni tofauti, lakini roho ni ile ile. Bwana Yesu sana. Yule mtu ambaye anaosha kanisa na apostle, they are under the guidance of the same spirit. Yule mtu ambaye anafanya deliverance na yule ambaye anaosha choo, roho ni mmoja. Yule mtu ambaye anafunza Sunday school na yule mtu ambaye anaongoza kikundi cha sifa, the spirit is the same. Yule mtu ambaye Chochote mnafanya kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, Biblia inasema the Spirit is one. Verse 6. Kisha kuna uwezo tofauti wa kutenda kazi, basi Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Verse 7. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Give us that in English. Ya kwamba kila mmoja, sikizeni hapa, kwa sababu hizi roho, but the manifestation of the Spirit is given to each one for the profit of all. So that means kama niko na gift ambazo nitakuwa naongea saa hii in the next few minutes, sio za kujinufaisha mimi, lakini za kujenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kipawa, ile karama ambayo Bwana atakupatia wewe mwenyewe ukaweze kupokea, ni ya kutufaidi sisi wote. Ndio Paulo anataka kuleta order in the house of God. Anataka kuleta order katika nyumba ya Bwana. Na anasema ya kwamba hizi vipawa zote ni za kutujenga sisi wote. Nisikize wewe ndugu, nisikize wewe dada. Inawezekana kile kipawa uko nacho ulipokea kwa Mungu Baba, lakini kile kipawa haukuelewa faida ya kile kipawa ni kujenga sisi na kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio utaona verse number 8 inasema nini? Verse number 8 inasema, sikizeni hapa. One of the gifts of the Holy Spirit, for to one is given the word of the wisdom through the Spirit. Give us that in Kiswahili. Ya kwamba kuna watu, maana kuna mtu mmoja kwa roho amepewa neno la hekima. Neno la hekima, the word of the wisdom. Sikizeni hapa, it is so much important in the current church. Neno la hekima. What is wisdom? Hatuongei kuhusu the human wisdom. Tunaongea kuhusu the godly wisdom. Siku ya leo nilikuwa naongea kuhusu Gamalieli. Wakati Gamalieli aliongea, watu waliona kama ni Mungu ameongea. Wakati Ahithofeli aliongea, watu waliona ni kama Mungu ameongea. Kwa sababu hawa watu walikuwa wamepatiwa hekima na Bwana. Walikuwa wamepatiwa hekima ya kiungu, hekima ya kupatiana mwelekeo na mtazamo. Wakati kanisa kuna shida, kuna watu walipatiwa hekima kama Suleimani, hekima ambayo si ya kawaida ya kuleta solution. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio hekima ya vitabu, hapana. Sio hekima ya kuitwa doctor, hapana. Ndio unaona hawa watu ambao wanaitwa Peter, the Peter, John and James, the apostles, walikuwa na hekima ambayo si ya kawaida. Hata Biblia inasema wale wasomi wanauliza, hawa watu ambao hawajasoma hekima kama hii wanatoa wapi? Hekima kama ile inatokanga juu mbinguni. Na ninaomba usiku wa leo mmoja wenyu apokee neema ya hekima, upokee the gift, karama ya wisdom katika jina la Yesu Kristo. Hekima ya kiungu inakueleza when to speak and when to be silent, when to stand up, when to sit down. Inakueleza when to pray and when not to pray. So Paulo anasema ya kwamba katikati yenu kuna watu wamepatiwa the spiritual gift, wamepatiwa karama, karama ya hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wisdom. Hebu inua mkono juu, sema wisdom. Wisdom. Wakati hawa watu wananena ni kama Mungu mwenyewe amenena. Wakati wanaongea. People who are very wise like David. People who are full of wisdom. Taifa kama hili, naona rais huyu wanatusiana sana deputy, serikali na opposition. Kanisa kupatiana press conference, it does not help anything. Itagharimu mtu mmoja ambao ako na wisdom aongea neno moja, Hiyo moto yote ya kipepo ifike mwisho. Press conference cannot solve the kind of problems that we have in this nation. It will take one man that is full of wisdom. Wakati wa Kibaki, serikali kukikosa watu ambao wako na hekima, ma MP, ma governor, ma MCA, whatever, kuingia watu bongolala, hizo bunge na taifa litakuwa kwa shida kubwa sana. Ndiyo maana katika serikali ya Babylon kuna watu kama akina Daniel, Meshach, Abednego, they are full of wisdom. Bwana Yesu asifiwe sana. People like Joseph, they are able to interpret the dream of the king. Joseph anakuwa next in command. Kama ni serikali ya leo, angekuwa the deputy president wa taifa. Maana yale mambo anazungumza, Farao anasema hiyo mambo umesema wewe mwenyewe, ingia ndani ya ofisi upange hiyo mikakati. It calls for wisdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio mulisikia kanisa, ile misingi tulipokea, napenda kuambia ilikuwa misingi miovu sana. Hata saa hii katika mawazo yako unajua ati politics is a dirty game. Who said that? That is Babylonian system. That is a proverb from hell. It is a saying from satanic kingdom. Politics, they govern a nation. The policies that are made. Siku ya leo wakipitisha sheria hakuna kesha. Hata kama tunaomba kama malaika, sheria inasema hakuna kesha. Na ndio maana shetani anajua, anaweka watu wake katika zile viti ndiye akaweze kuharibu taifa. Na itachukua miaka kama 50 ama miaka 100 ndio watu wakaweze kuelewa ufalme ni wa kanisa. The government belongs to the church. When a king is rude, the whole nation inakuwa rude. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sasa najua hiyo haiwezi ingia katika akili zako. It cannot enter. Maana tuliambiwa sisi kazi yetu ni kuomba na kwenda milimani, na ndio maana yule president ako alitufanya vibaya sana, na Mungu ambariki, kwa sababu tunaambiwa tuombee rais. Alituita siku moja sisi wote sana, mabishop wote, mapasta, maaposto, watu wakaacha kondoo, wakaenda State House kunywa pombe, kukula divai, kukula nyama. Sunday. Hakuitana Saturday, hakuitana Friday, hakuitana Tuesday, wote Sunday wakaacha flock. Mimi nikasema, Pastor Alice, wewe ni wewe uko ndani kwa muthamaki. Tukaingia katika covenant, tukakosa watu ambao wako na wisdom. Wakati walikula wakashiba, wacha niwaambie siri ambayo mjaisikia. Wakati walikula wakashiba, hata mimi nilikuwa na kadi, wakaambiwa tokeni huko nje, anzeni kutakasa huko. Sasa sisi tukatoka kama wajinga, mimi siko mahali pale, tukaanza kuombea da, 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 re, te, te, te. Siku ya leo tunaenda kupokea pesa, si kwa vice president. Na ndio unaona taifa linaelekea katika mtaro, kwa sababu tulikula. Danieli anasema siwezi jichanganya na chakula cha nini cha mfalme, I cannot. Tukaacha kondoo. Hiyo Sunday mabishop hawakuwa na ujumbe, maaposto hawakuwa na ujumbe, manabii hawakuwa na ujumbe, wote wakaenda State House, wote wakaenda. Wakati walikunywa na kukula, wakaambiwa anzeni kutembea huko mkitakasa. President akaachwa akikunywa kamvinyo, akiwekelea miguu kwa meza akisema glory be to God. When you eat with the king, power yako yote inakuwa consumed and the king anachukua your spiritual authority. Na ndio maana Mika anasema wakati Ahab anaenda vitani, Mika anafichwa kwa sababu haambii the king venye the king anataka asikie. Mika anamwambia the truth, na anamwambia ukienda urudi, ukienda urudi, ujue mimi sio nabii wa Bwana. Kuna kasumba iliingia katika mawazo ya Wakristiano, kasumba mbaya sana. Kumekosa watu kama akina Ndiki Mwananzeki. Sasa hii naona hata wale ambao ni Wakatholiki wako, they are doing nothing. Ndiki Mwananzeki akiwa pastor alikuwa anaongoza migomo wakati wa Moi. Ukweli ama uongo? Anasema hii barabara itatengenezwa. Hataki kujua cheo yake. Anapigwa, anaambiwa pastor hafai kufanya hivi, anasema nitafanya. Lazima mambo yako sawa.
Siku ya leo hakuna kitu kubwa wachungaji wanafanya ni kamera, kujeni. We want to address the president. Then hata ona hiyo mnasema. We must have men and women of God who are full of wisdom. Hata kama ni confront the government, you confront the government with a lot of wisdom. Sikiza hapa. There is one prophet I love in the Bible. Anaitwa Nathan. Nathan alikuwa na the gift of wisdom. Wakati alienda kwa Daudi, alijua nikiambia Daudi ukweli, nimwambie wewe umelala na Bathsheba na ukaua Uria, kichwa yangu itaenda. Nathan akaenda na story, akamwambia kulikuwa na mfalme. Huyu mfalme akapata wageni. Wakati hao wageni walikuja, kando ya mfalme kulikuwa na maskini, na maskini alikuwa na kakondoo kamoja, naye mfalme alikuwa na kondoo mingi. Sasa kupatiana ujumbe zingine kwa president kunahitaji nini? Wisdom. Akamwambia sasa huyu akatembelewa. Wakati alitembelewa huyu mfalme akachukua kondoo ya maskini. Kabla Nathanieli aendelee, Daudi hasira zikaingia zikasema huyo mtu anastahili kuuawa. Nadhani akamwambia huyo mtu ni wewe, na akaenda zake. That is wisdom. The church, we are losing it because we are lacking wisdom. Most of the prophets of the Bible, angalia hata Danieli, wakati anaenda kwa mfalme anamwambia long live the king. Anamwambia this is what the Lord says, with a lot of wisdom. Tumekosa hekima hata ya kuapproach Mungu, because wisdom is a gift of the Holy Spirit. I pray may God give you that wisdom. I pray may God give you that wisdom. I pray may God give you that wisdom. There are so many companies zimeanguka because of lack of wisdom. There are so many churches zimeshindwa kuinuka because of the gift of wisdom. Men and women of God. Biblia inasema ya kwamba hekima ni tunda la Roho Mtakatifu. Inua mikono mwili juu. Sema, my Father, my God, katika jina la Yesu Kristo, nipe hekima ya mbinguni, nipe hekima ya kiungu, nipe hekima ya mbinguni, nipe hekima ya kiungu katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono mwili juu. Tell God, give me the gift of wisdom. Nipe hekima ya mbinguni, nipe hekima ya mbinguni Baba, nipe hekima ya mbinguni wewe Mwokozi, nipe hekima ya mbinguni in Jesus mighty name. Through wisdom you are able to access heaven. You are able to access heaven through wisdom. You are able to access heaven through wisdom. And there are so many people ambao wamekosa kufungua mbingu zao kwa sababu walikosa hekima peke yake. Even how you pray. Hekima ndio inakuambianga the right time even to offer the sacrifice. Hekima inakuambia I feel spiritually this is right time. Na ndio utaona Babylonian system wako na hekima yao. Wanajua kutolea Mungu wao kafara zao. Wanajua kutolea Mungu wao dhabihu zao. Na utaona wakati wa Elijah, naye hekima ya Elijah inamwambia sasa haya ndiyo masaa ya kutolea Mungu wangu dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na the spiritual understanding. Lazima uwe na antena ya kiroho. Lazima uwe na ufunuo ambao si wa kawaida, ndio ukaweza kufahamu na kuelewa which is the right time for me to offer the sacrifice. Number two, na mwingine neno la maarifa. Give us in English. Apendavyo roho yeye. Neno la maarifa. Another one anapewa what we call the knowledge. Another, the word of knowledge through the same spirit. Sometimes as a church, we need what we call the word of knowledge. What is the word of knowledge? The word of knowledge means in Most cases, the knowledge is used in a certain situation. A church like this, like now, we need to do tiles. We need to elevate this altar. We are in a crisis. We are in a crisis. There's a problem. So the gift of knowledge, people are able to hear God when the heavens are open. And when they hear God, they don't speak their mind. They speak what the Lord is saying. The word of knowledge. The word of knowledge is an eye opener. The word of knowledge is a gate opener. The word of knowledge, it is able to give a direction where people are stranded, where people have come to an end. The word of knowledge is able to tell people that the God is saying, we need to pray for 21 days. Then after that, God will do a great thing. You are able to speak the mind of God. You are able to say what the Lord is saying. Do you know why the crises are never solved, even in a family, a church, a company, or even in a nation? It is because we are lacking people who are able to give a certain direction. Hebu sikiza hapa. Tusome Daniel chapter 2 verse 21. Daniel chapter 2 verse 21. Mfalme amesema ya kwamba yule ambaye hata niambia niliota nini, yule ambaye hata nieleza niliota nini, magicians wote watauawa. Watu wote ambao wanasema wanasikiaga kutoka kwa Mungu watauawa. Watauawa. Watauawa kabisa. So Danieli akasikia mmoja wa wafanyikazi wa wafalme akiongea maneno. Sasa Danieli, ndio watu wasiuawe. Hebu tuanzie kutoka verse number 17. Ndio watu wasiuawe, kuna kitu Danieli alifanya. It is called the word of knowledge. Daniel chapter 2 from verse number 17. Then Daniel went to his house and made the decision known to Hananiah, Mishael and Azariah, his companion. Akasikia mfalme amesema kama within 3 days hamtakuwa mnaniambia niliota nini na mnipatie hiyo ndoto inamaanisha nini. Maana mfalme saa zingine napenda Nebukadneza alijua hawa watu nikiwaambia ndoto yangu huwa wananidanganya interpretation, na akawazoea. That is called common knowledge, knowledge ya kawaida. For you to interpret dreams, you need the gift of the Holy Spirit, the knowledge. Sio kila mtu utatua ndoto, sio kila mtu interpret the dream. Ndio ukaweze kuelewa hiyo ndoto inamaanisha nini. Hata sasa you need the gift of knowledge. Juzi nimeinterpretia mtu ndoto yake, akaota hivi, akaenda hivi, akaenda. Nikamuuliza, wewe unafikiri hiyo ndoto inamaanisha nini? Akanieleza. Nikamwambia hapana, hiyo ndoto inasema hivi. Sikuwa namjua vizuri, nikamwambia, akaniambia, pastor, kama ungekuwa unanijua ningesema hiyo mambo umeambiwa. Hivyo ni ukweli kabisa. Maana wale watu mnasikianga wana interpret the seers katika Biblia, they had the gift of knowledge. Bwana Yesu sana. The gift of knowledge. So hapa mfalme anasema yule ambaye hatanieleza. Sasa nyinyi ni magicians, nyinyi ni manabii, nyinyi ni watu wote, lakini mwenye hataniambia, you need to tell me niliota aje and you give me the interpretation. So wakati Daniel alisikia hiyo maneno, Biblia inasema akaenda kwake nyumbani na akaambia wale ambao walikuwa prayer partners wake. Salimia mtu mwambie ni vizuri kuwa na prayer partners. Kuna vitu zingine zinahitaji watu washikane waombe. Akaenda akaambia wale vijana wengine watatu. Verse 18 inasema nini? Verse number 18 Biblia inasema that they must seek mercies from God of heaven.
Concerning this secret. Heavens zikaweza kufunguka. Ndiyo sasa hivi mfalme anasema hii kitu ni ngumu sana kwetu, so that Daniel and his companions might not perish with the rest of the wise men of the Babylon. Ndiyo Danieli, Mishaeli na wengine wasiuawe, maana hata hao wenyewe wasipoeleza ndoto inamaanisha nini na mfalme aliota nini, hata wenyewe watakufa. Inua mikono mwili juu, sema nimekataa kufa na wenye dhambi. Sema nimekataa kufa na wenye dhambi. Sema nimekataa kufa na wachawi. Nimekataa kuuawa pamoja na waganga katika jina la Yesu Kristo. Wakaenda kumtafuta Bwana. Walitamani sana mbingu yao ikaweza kufunguka, naye Bwana akaweza kuongea na wao. It is always good to seek the mercies of God. Bwana Yesu sana. Verse 19, Biblia inasema nini? Then the secret was revealed to Daniel in a night vision. So Daniel blessed the God of heaven. I pray tonight, may that secret be revealed to you. May that secret, through the word of knowledge, may be revealed to you. I pray again, may that secret, through the word of knowledge, be revealed to us. May that secret be the word of knowledge may be revealed to us. For us to succeed, hebu sikizeni hapa. For us to succeed, we must have the word of knowledge. Mbingu ikaweza kufunguka. Verse 20 inasema nini? Verse number 20. Daniel answered and said, Blessed be the name of God forever and ever, for wisdom and might are his. Verse 21. Biblia inasema nini? And he changes the times and the seasons. He removes kings and raises up kings. He gives wisdom to the wise and knowledge to those who have understanding. The word of knowledge is given to the men and women of God who have understanding. What is understanding? The things of the Spirit. There are things the Lord will tell you. Before you speak them out, you pray a lot. Sio kila neno utasikia kwa Mungu ukimbie kuambia watu. Apostle, niliambiwa utakufa. Na nani? Sasa hiyo utaniambia vizuri. Unieleze nielewe. Kuna watu utasikia neno lao. You go and seek the mercies of God. Mbingu yako ifunguke, uambie Bwana, Father, I pray, have mercy. Have mercy, Lord. To those who have understanding. Verse number 22 inasema nini? Verse number 22 inasema. Verse number 22. He reveals deep and secret things. So through the word of knowledge, there is revelation. There is revelation. Kuna ufunuo mkubwa sana ambao haujafunuliwa wasomi, ambao haujafunuliwa watu ambao ni wa kawaida. Ni ufunuo mkubwa sana. Haujafunuliwa watu ambao ni wa ulimwengu. Ni watu ambao wako na understanding. Understanding. It is revelation. He reveals the deep and secret things. Hebu sikiza hapa. He knows what is in the darkness, and light dwells with him. Because God understands, he is able to reveal through the word of knowledge chenye kimepangwa katika giza. Ngai no akwĩre atĩrĩrĩ, ndũkagere njĩra ĩno. Don't pass through this gate. Through knowledge. Ndio Biblia inasema, and through knowledge the righteous are delivered. Divine knowledge. It is called ginosko, the Greek word for knowledge. Revelation knowledge is called ginosko. The general knowledge is called epignosis. Through ginosko, revelation knowledge. The knowledge of revelation. Bwana Yesu sana. Revelation knowledge. When the heavens are opened, you receive what we call revelation. The word of knowledge.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia mtu akikwambia, I hear the Lord saying, a time like this next year, a time like this next year, God will have taken you from Kenya to America. That is knowledge. I hear the Lord saying, like today, kuna mtu amekuja hapa Mokorino. Sijui kama umempata. Are you here? Umemwona? Mokorino alikuja hapa around 11. Was it 11? Huyo Mokorino akaja kwangu. Huyo Mokorino nilimjua like 7 years ago, saimuona tena. Akaniambia, Pastor, Sunday sijalala. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, sijakuja hapa unipe sadaka mimi. Sijakuja hapa hata uniombee. Sijakuja hapa. Akaanza kuandaa mawazo yangu. Akaniambia, Sunday Bwana amenisumbua sana. Mimi nimetoka Mudhara kwa sababu yako. Kuna kitu Mungu anasema katika wewe. Akaniambia haya maneno. Akaniambia, Bwana aliniona tukiwa na kanisa kubwa sana. It was a very big church. Kanisa kubwa, limejaa magari, limejaa watu wengi, kanisa kubwa sana. Katika lile kanisa, naongea maneno ya Mokorino sasa, sio yangu. Nilikuwa ninahubiri, lakini hata kama kuna watu wengi, kukaonekana watu watano wakajitenga kando. Hawa watu walikuwa wanapigana na kanisa na walikuwa wanapigana na mimi sana, watu watano. Sasa wale watu watano, mmoja wao sasa akawa, na ni kanisa kubwa sana, hayuko pande hii na hayuko pande hii. Walikuwa wamewekwa pepo ya kupiga kanisa na madhabahu, na kanisa ni kubwa sana, kanisa kubwa sana, kubwa sana. Wakati vita ziliendelea, zikawa ni vita mingi sana kwa sababu ya watu hao wanne na huyu mwingine watano. Sasa akaniambia aliona Harrison Ng'ang'a. Harrison Ng'ang'a akatokelezea katika ile ndoto. Akaja kanisani akasema, chenye hawa wanne wanapiga pasta wenyu ni kwa sababu ndani yao wamewekwa contrary spirit, roho ya opposition. Na huyu mtu wenyu ni mtu mkubwa sana wa Mungu, huyu pastor. Na ndio mjue ni mtu mkubwa sana wa Bwana. Hii kazi yote mimi mwenyewe nimekuwa nikifanya, naye Bwana amekuja ameniambia nikuje nimpatie hiyo neema aendeleshe hiyo kazi. So kutoka leo mimi sio bishop tena. Huo ubishop nimekabidhi huyo. Na akaenda. Wakati alienda, kukaonekana madhabahu kubwa sana, ilikuwa inapandwa na stairs. Wale bado wanne wako huko bado. Ilikuwa inapandwa na stairs hivi, na itaendelea kutoka hapo kesho. Tujue what happened after that. Ama yeye mwenyewe nimuite apatiane hiyo kama nitampata tena. That is called the word of knowledge. Nikamwambia wakati alimalizia, maana pale mwisho anamalizia naye mwenyewe kusema kuna kitu nililetewa kwa madhabahu. Sasa sitakwambia hapo katikati, hiyo nitakwambia kesho. Inakaa glass kubwa sana. Na ile glass kubwa kulikuwa na kitu ndani. Wakati ililetwa kwa madhabahu, nikamspot katika congregation, nikamwambia kuja. Wakati alikuja nikamweleza, na hii sasa, huu ndio mwito wako. Sasa akimalizia the word of knowledge aliniuliza, naye Mungu amekuambia nini kunihusu? Nikamwambia haki ya Mungu hakuna, hata sijasikia, I have no information. Hata ni wewe unaniletea hii maneno. Naye akaniambia siwezi toka hapa kama hujaniwekelea mikono. Na mimi nikamwambia, na mimi siwezi wekelea mikono kwa sababu sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati alitoka, hata kabla atoke nikamwambia, hivyo umesema wewe sio wa kwanza, si wa pili, si wa tatu, si wa nne, si wa tano, lakini hizo maujumbe zimekuwa zikija hapa.
Lakini kila unabii hujaribiwa kwa maombi. Nikamwambia wacheni tuingie katika maombi. Na nikaomba Mungu, kanisa hili, mtazamo wa Bwana, yale mambo Bwana ametupangia yakaweza kutimia. Nikamwambia na Kikuyu, Mungu Ngai niwe ũbuatagĩrĩra kiugo gĩake, kwa sababu alikuwa ananiambia kwa Kikuyu, na mimi nikamjibu nikamwambia nake Ngai niwe ũbuatagĩrĩra kiugo gĩake. The word of knowledge. It is so much important as far as God is concerned. Na mimi nafurahia Mungu wakati mwingine anatumia watu ambao hata hatuna relationship na wao hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna relationship hata kidogo. Na Mkristo akaniambia kida athime ndegethie. Na mimi nikamwambia I bless you in the name of the Father. Kabla hata niseme of the Son, Mkristo amepiga magoti. Nikaona sasa kuna kitu Mungu anafanya. Wakati mbingu inafunguka, you must be ready to discern the spirits. Na hapo ndio Paulo alikuwa anasema you must have spiritual discernment, kwa sababu sio kila word of knowledge utaipokea, zingine zitakuwa tested by the fire. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ombi langu ni kwamba as I come to the end of this service, may God Almighty fill you with the gift of wisdom and the gift of knowledge. Piga tu magoti yako, ambia Bwana, kama hii ndiyo funguo moja ya kufungua mbingu,